Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Sasa yuko Jeni wa Sumbawanga, ana ushuhuda mzito hapa. Jeni aliambiwa kule Sumbawanga kwamba kule Iringa wanapona ukimwi. Baada ya kuambiwa akalipa nauli, akafunga safari, akaja hapa. Sasa hivi yuko hapa nadhani karibu mwezi mzima. Na alipofika hapa tangazo likatoka kwamba kuna maombezi maalumu ya kuharibu virusi. Akaenda hospitali ya kwanza. Baada ya kukamilisha wakamwambia hebu subiri kama wiki moja. Akaenda tena, akaamua kwenda tena hospitali nyingine kwa maelezo yake. Kwa hiyo hospitali nyingine hiyo imekuwa negative. Hii ndio nini hii unataka kuonyesha?
Ndo kadi.
Ndio kadi ya nini? Ndio kadi imeandikwa negative. Haleluya. Hebu tueleze kwanza, kule Sumbawanga ulipima mara ngapi na hadi ukaja hapa kwa kifupi, na hadi umepata hii negative?
Tulipima wote. Tulivyopima tukakuta tuna virusi vya ukimwi. Tukaendelea kutumia dawa pale. Sasa mimi sikulizika nayo, akasema pepo gani hili? Nikasema ili haliwezekani mpaka nitatafuta jibu. Nikaanza kutembea katika makanisa, kusali kusali kusali. Katika kusali sasa imani ile, mimi nikaanza kujiamini mimi kama mimi. Nikaanza nikapima tena, nikajiamini kwa imani, yani kiroho zangu. Sema Mungu, nimeenda nataka nikapime tena, nikuta afya yangu ipo vile vile. Mungu naomba unitetee. Nikaenda nikapima, akasema dada bado. Unapima kati ulipima tukakuta na virusi vya ukimwi, utapimeje? Bado. Nikaamua, nikatulia, nikaendelea na makanisa. Kaka mmoja akanikuta kwenye biashara zangu, nauza, nashona, mimi ni fundi, nashona, nilikuwa nauza vitambaa. Sasa yule kijana alijua mimi sijaolewa, alijua bado ni binti, naifanya kazi zangu na biashara zangu. Akasema mimi nimekupenda. Sasa kunipenda, mimi nikamwambia wewe, mimi ninaumwa, utanipendaje mtu ambaye ninaumwa? Akasema wewe, kuna dokta anatibu na unapona. Nikasema wewe, ni muujiza gani ambao umeweza kunitendea? Haya magonjwa hayatibiki. Akasema kuna dokta anaweza akakuponya. Akasema wapi? Akanambia Iringa. Iringa akatumia nauli zake kila kitu mpaka hapa Iringa.
Sasa angalia kilichotokea. Wakati amekuwa hapa, Mungu akasema nami tena, nikatangaza habari ya operation ya virusi. Nadhani wengi mmesikia. Kwa hiyo nilipotangaza imemkuta yupo, lakini asingeng'ang'ania, angesema aondoke ingekuwa bado. Lakini operation imemkuta. Na sasa amefuata maagizo yote. Kulikuwa na yale maombi niliwaombea kanisani, yeye alikuwa mmoja wapo. Na baada ya maombi nilisema siku 7. Yeye amefunga hizo siku 7. Na baada ya hizo siku nilisema ukimaliza hizo siku nenda kapime. Sasa kaenda kupima, sasa daktari gani huyu alikupima?
Nilienda hospitali zahanati hapa Zizi kwenda kupima afya yangu. Niliwaambia ukweli kusema kwamba mimi ninaumwa, nimekuja nipime hapa. Kupima katika ule upimaji wakasema subiria baada ya wiki 2 tukupe majibu. Nikasema naombeni mnipe majibu leo leo. Kwa nini nikae hadi baada ya wiki 2? Wakasema sisi tumeshakwambia usubiri baada ya wiki 2, ni daktari gani ambaye alikupima? Sisi hatuna uhakika huo. Kajiuliza kasema kama mimi kweli ninaumwa, wamepata majibu kuwa ninaumwa, kwa nini waniambia nikae baada ya wiki 2? Kama ninaumwa angenipa basi dozi ya dawa pale pale. Sasa yule nani daktari kaanza kuwa na kusema kwamba sasa huyu ameniambia kuwa alikuwa ni mwathirika, alafu na mkone majibu haya ni mzima. Ikabidi nifiche yale majibu kunipa. Akasema majibu yako utakuja uchukue tarehe 21 mwezi huu. Nimesubiria, baada hapo nikaenda tarehe 21 akachukua damu tena kunipima ile damu tena, akakuta bado ni mimi ni mzima. Akasema natakiwa basi uende hospitali kuu ukapime. Nikasema haya basi nitaenda. Nikasema kwa nini sasa unakataa kunipa majibu? Akasema dada, tumekuambia hivyo hivyo, nenda kahakikisha hospitali nyingine ukapime tena, ili na majibu yale utakayopima ulete hapa tuje tudhibitishe. Basi nikaa nimeondoka pale nikaenda Orofea kwenda kupima, ndo nilipata hii kadi negative na kuwa mimi mzima. Na nimekuja kuaga, kuweni na imani hii hii, msiache. Ng'ang'ania, yani ng'ang'ania mpaka dakika ya mwisho, kama mimi nilipong'ang'ania mpaka nione mwisho.
Unaona? Na kuna wengine wakipona katika hizi ibada, kwa mfano magonjwa haya, akipona hataki kutoa ushuhuda. Inataka utoe ushuhuda ili umchane shetani hapa hapa live, umwaibishe katika jina la Yesu. Shetani hana mamlaka kuishi ndani ya miilini mwetu. Ukimwi anasema hauponi, hauponi kivipi? Hauponi, mbona mimi nimepona?
Haleluya.